Habari za saizi.
Madam Nalingigwa kwa neno la utangulizi kuhusu taasisi.
Kwanza kwa majina nijitambulishe, naitwa John Wilfred Ngalaba. Mimi ni mmoja wa waanzilishi wa IJen Agripreneurship Group. Tupo hapa leo hii kwenye maonesho ya PASS ambayo yanahusiana na masuala ya kilimo.
Nakushukuru sana MC. Nimefurahi sana. Yani unatamka jina langu vizuri mno mpaka nashangaa.
Kwa shughuli zetu kama IJen Agripreneurship Group, sisi tunawasaidia wakulima kuyafikia masoko, sababu tunajua changamoto nyingi ya wakulima wanaopitia hasa wa vijijini ni masoko ya uhakika.
And then unatamka vile lilivyo, kwa sababu sha is sign off and not sign off. But my dad is sign off. Kwa hiyo yani yeye anajua kabisa jina Nalingigwa and not Shalingigwa. Thank you so much for that.
Kivipi wanalima, mwisho wa siku hawajui wapi wakauzie, na takwimu zinaonyesha takribani 30% za mazao yanayozalishwa Tanzania hapa nchini Tanzania yanaharibikia mashambani kwa ukosefu wa masoko.
Naomba nichukue fursa hii pia kutambua uwepo wa taasisi za fedha, lakini pia niwashukuru sana kwa kuwa wamekuwepo pamoja nasi toka siku ya kwanza tukifanya training kwa wakulima, wakifanya mahojiano mbalimbali na wakulima.
Sasa basi, tumeanzisha soko la kidigitali ambao tunanunua mazao kwa wakulima kwa bei ambayo itakuwa rafiki kwa mkulima.
Imekuwa ni vyema sana. Naomba tu nitambue uwepo wenu, nikianza na TADB. Naomba mwakilishi kutoka TADB asimame na kuwave.
Baadaye tunamtafutia masoko kupitia mtandao wetu wa kisoko, kupitia website yetu, tovuti yetu ambayo ni www.ijenstore.com, au mtu anaweza kufanya manunuzi kupitia IJen Store application yetu.
Asante sana. Naomba pia nitambue uwepo wa watu kutoka CRDB. Great. Naomba pia nitambue uwepo kutoka watu wa NMB, National Microfinance Bank.
Na pia kwa Dodoma hapa unapiga simu 0742 00 00 99, na kupiga simu unaletewa haya ya mazao ya wakulima vijijini, unaletewa mpaka nyumbani kwako, kwenye mgahawa wako, kwenye hoteli, kwenye shule na sehemu nyingine zote.
Asante sana. Naomba pia nitambue uwepo wa kutoka Equity Bank. Equity Bank, asante sana. Naomba pia nitambue uwepo wa Azania Bank. Azania Bank wapo. Lakini pia nitambue uwepo wa Vision Fund.
Kwa hiyo tuko hapa Dodoma mjini, tunafanya shughuli zetu.
Vision Fund, asante sana. Vision Fund tumekuwa nao toka jana na tumetembea nao huko kwenye mashamba.
Tunawashukuru Mkulima Smart kwa support wanaotupa.
Tunashukuru sana kwa uwepo wenu. Asanteni.
Tunashirikiana nao kwa kiasi kikubwa sana kwenye hii sekta ya kilimo ili kuinua uchumi wa wakulima kupitia kilimo.
Naomba pia nitambue uwepo wa wadau mbalimbali wa maendeleo ya kilimo.
Nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Abubakar Omari, ni mmoja kati ya wawakilishi kutoka IJen Agripreneurship Group. Tuko hapa leo katika kilele cha maadhimisho ya leasing, Pass Leasing, ambapo wanawasaidia wakulima mbalimbali kuweza kupata mazao bora, na sisi tukiwa kama wadau wa kilimo, ambapo tunauza bidhaa zote za shambani kidigitali. Tunahakikisha mkulima anapoanza kulima mazao yake, tunasimamia kutoka mwanzo mpaka hatua ya mwisho ya uvunaji. Tunamsaidia vipi mkulima? Cha kwanza tunamsaidia kuyafikia masoko, ambapo yeye atazalisha, sisi tutakuja tutachukua kwake, tutapeleka kwa mtumiaji wa mwisho. Pia tunamsaidia mkulima kumpatia instrumenti zote ambazo zinahitajika katika masuala mazima ya kilimo. Kwa mfano, tuna kifaa hapa kipo kwa ajili ya kupimia udongo. Hiki ni kifaa maalum ambacho mkulima atakakitumia kwa ajili ya kupima udongo katika shamba lake. Pia tuna vitu hapa kama unavyoviona zinaitwa stickboard. Hizi ni stickboard maalum kwa ajili ya kuzuia wadudu ambao wanashambulia mboga mboga. Tunamwashua mteja wetu wa mwisho kwamba bidhaa zetu ambazo atanunua kwetu ni salama. Kwa mfano mboga mboga. Mboga mboga wakulima wengi wanatumia kupigia dawa ambapo kwa ajili ya kuua wadudu, lakini sisi tutamwambia hatumie hizi, asitumie dawa. Ukitumia hizi ni salama zaidi kuliko kutumia dawa, kwa sababu dawa ina athari kwa matumizi ya binadamu. Pia tuna kitu kama hiki hapa ni GPS tracker. Tunawapatia wakulima ambao wanatumia trekta kwa ajili ya shughuli zao zote za kilimo. Sasa wale ambao wanakodisha matrekta tunawafungia kifaa kama hiki kwa ajili ya kuweza kutraki namna trekta linavyofanya kazi. Pia tuna vifaa maalum kwa ajili ya watoto wadogo ambao wanachipukia, ambao hawana mawazo kabisa ya kuwa wakulima. Watoto wengi sasa hivi ukiwaambia unataka kuwa nani, atakwambia mimi nataka kuwa daktari, anataka kuwa mwalimu, anataka kuwa serikalini, lakini ukimwambia masuala ya kilimo anajua wakulima wote ni maskini. Lakini sasa tunataka tuwaondolee hiyo nadharia kwamba wakulima sio maskini, wakulima ni watu ambao wanategemewa katika nchi nzima. Ukulima ni uti wa mgongo wa taifa. Kwa hiyo tunawafundisha kilimo mashuleni kwa watoto wadogo ambao wanakuwa wawe na mentality kwamba kilimo ni kinafaa kwao kuwa ni kipaumbele cha kwanza kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu kila siku watu wanakula, kila siku watu wanapika. Kwa hiyo kilimo kwao kitakuwa ni bora zaidi kuliko kitu kingine.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.